Unazungumziaje kuhusiana na maandamano yenu ambayo mmeweza kufanya leo kutokea hapa kwenye makao makuu ya mkuu wa mkoa kuelekea kule ambapo mnapoza sherehe zenu?
Well, kama hapo mara ya kwanza tulipokuwa tumeanza maandamano haya, lengo letu kubwa lilikuwa ni sio kupinga watu kama wengi wanavyodhani, bali ni kuja katika mwafaka kati yetu sisi tunaotengeneza movies na wale wanaouza, ili mwisho wa siku wote tunufaike. So kwa upande wetu sisi tuliweza kulia na ni kilio cha muda mrefu sana, lakini ikafikia stage sasa hakuna anayetusikiliza, na wale ambao tunategemea wangetushika mikono katika kupeleka Bongo Movie next level ndio wakawa watu wa kwanza kutudidimiza. Tunazungumzia piracies na watu wengine wengi. So leo kupitia mgongo wa mkuu wa mkoa na Rais Magufuli, nafikiri kilio chetu kimesikika, na tunaamini kwamba vyote vile ambavyo vimeongelewa havitakuwa na haja ya kurudiwa. Mwisho wa siku tutengeneze industry ya filamu iliyo bora. Nimeona wengi wanalalamika kwamba filamu zetu ni low quality and all that, lakini jambo moja ambalo hawajagundua ni kwamba ni kwa sababu ya vitu kama hivi tulivyovilalamikia, ndio maana na sisi watengenezaji filamu na wachezaji filamu tunashindwa kutoa ubora, maana tunanyonywa, hatuna uwezo wa kwenda beyond na hichi tulichonacho, tunanyonywa. Kwa hivyo nguvu zetu zinaishia katika kutoa kile ambacho ni dhaifu, ila tukipewa nafasi, tukipewa vyombo, tukipewa ushirikiano wa kutosha kwa hali na mali, basi tutatoa kile ambacho Watanzania wengi wanatarajia.
Tuliona kipindi ambacho Kanumba hata kipindi hiko tasnia ya filamu ilikuwa ni changa. Tunaona sasa imekuwaje leo watu wanashindwa pia kuvuka mipaka. Tukija tukimzungumzia kwa mfano yeye ni Boya, ni Irene Paul anazungumzia, anamaanisha ni msanii mkubwa, lakini mbali na msanii mkubwa, I mean ni msanii ambao una uwezo mkubwa pia wa kuvuka mipaka. Nini ambacho kinakufanya kwamba usiweze kuvuka mipaka Tanzania na kuweza kuitambulisha tasnia yetu huko mbele zaidi?
Well, as I said the first time kwamba hii industry hatuko peke yetu, siko peke yangu kama Irene Paul, na kuweza kuvuka boda, wengi wanaweza kusema mbona Kanumba alivuka peke yake, lakini nyuma yake kulikuwa na watu. And that is the type of umoja tunaohitaji. Umenielewa? Mimi naweza nikawa mwigizaji mzuri sana, lakini maybe sina mtu wa kunipeleka sehemu fulani. Kuna msaada fulani ambao ninahitaji, let's say katika sekta yetu ya movie industry and all that. Umenielewa? I don't have enough connections. Maybe sijabarikiwa kufanya connections za namna hiyo. Lakini tukishikana kwa pamoja, just like Kanumba, hakuibuka tu mwenyewe, watu tu wanajua nyuma yake kulikuwa na watu. Umenielewa? So if we get the right people at the right time, then everything inakuwa sawa. Kama unavyosema kwamba we need to get outside our borders. Umenielewa? Kwenda nje ya mipaka yetu. Tutaanzaje kwenda nje ya mipaka yetu iwapo katika mipaka yetu yenyewe hamna kitu?
Watanzania wategemee nini na watazamaji ambao wanaangalia Icon TV sasa hivi online wategemee kitu gani kutoka kwako? Kwa sababu kauli ya Mheshimiwa tayari imeshatoka na tayari zimeshapigwa marufuku zile kazi ambazo zinaonekana zinadidimiza kazi zenu kwa asilimia kubwa zaidi.
Naamini kwamba waliongeleshwa na wagonjwa. Nitachukulia mfano wa mgonjwa na dawa. Dawa inaweza ikafanya kazi saa hiyo hiyo, dawa inaweza ikachukua muda kufanya kazi. Tuipe muda then tuone. Baada ya hapo, kama tulivyosema, mpaka tumekuja front, tuna strategies za kutimiza. So after hapo tuone wamepokeaje hiyo, wanafanyaje, maybe watarudia kitu hiki hiki, then tunatakiwa kurudia tena. Maybe watakubali, then to take off.
Kuhusiana na kazi zako, nini kinafuata?
Kwa sasa hivi ni ngumu sana kupredict chochote kwa sababu kama nilivyokuwa nimekuambia, mimi ni mfanyabiashara ingawa ni msanii. Hakuna hata mtu mmoja ambaye atawekeza hela katika sehemu ambayo hatopata faida. Kwa sasa hivi siwezi nikawekeza hela katika filamu wakati najua kwamba kuna piracy ambayo kabla sijarudisha ile hela yangu mwingine ameshapata faida. Umeelewa? So we need to make sure kwamba kilichoongelewa leo na mheshimiwa kinatekelezwa, alafu baada ya hapo tutatoa yaliyo bora kama nilivyosema.
Okay, asante kwa time.
Kwanza tumejifunza kwamba ndani ya serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Rais Magufuli ni serikali ambayo inafanya kazi na kutimiza wajibu wake kama jinsi ambavyo walikuwa wamewaahidi wananchi. Lakini pia tumejifunza kwamba lazima tuwe wazalendo. Lakini pia tumejifunza kutokurudi nyuma, hasa tunapokuwa tunapigania haki zetu za msingi ambazo ziko kisheria. Yeah.
Unahisi bado mna umoja nyinyi kama wasanii wa filamu? Kwa sababu mimi na imani wasanii wa filamu wako wengi sana hapa Tanzania, na kama leo wito ungeweza kuenea sehemu kubwa, yani hapa sidhani kama ile eneo lote hata sehemu ya kupumua isingekuwepo, na tumeona wasanii wachache kwa ujumla, ingawa wengine ni wasanii underground, lakini kuna wasanii ambao ni wakubwa kwa ujumla, hatujaona siku ya leo. Nini sababu pia na yenyewe?
Kwa Kwa kifupi, mimi naona wasanii wakubwa wote walikuwepo, kwa sababu sehemu ambayo yuko Rado, yuko JB, yuko Ray, yuko Jimmy Mafufu, wako kina Kaftani, wako kina Devi, wako kina nani, hiyo tayari sehemu ambayo ina wasanii wakubwa. Unaposema msanii mkubwa kuwepo sehemu, maana yake wanapozidi wawili, hiyo sehemu inakuwa imetekwa na wao. Na sisi lazima watu wafike stage waelewe tasnia ya filamu ni moja kati ya mihimili mikuu iliyopo katika hii nchi. Kwa hiyo hao wasanii waliokuwepo wamewakilisha vizuri na mwitikio wao umekuwa ni mzuri, na sidhani kama kuna sababu ya kuongelea umoja. Kama tungekuwa hatuna umoja, watu hao wasingekusanyika kiasi hichi. Unaona watu wote ambao wamekuwa na uzalendo wa kuvaa t-shirt ambayo ina message maalum kwa ajili ya kuiambia serikali na dunia nzima na Tanzania nzima kwa ujumla, hawa wameonyesha uzalendo na wameonyesha kwamba wao ni wamoja. Kwa hiyo kikubwa tu mimi ninachoweza kusema, naweza nikashukuru Chama cha Uigizaji Taifa pamoja na mikoa yake yote ambayo iko ndani ya Dar es Salaam, pamoja na viongozi ambao wanatuongoza katika hizo sehemu tofauti tofauti, kwamba ni watu wenye weledi na ni watu ambao wamefanya kazi kwa mshikamano na wameonyesha kwamba ni watu wenye upendo, wana nia ya thabiti ya kuitoa filamu katika sehemu moja kuipeleka sehemu nyingine. Nategemea kwa haya ya leo tunaweza tukajikuta tunaenda kufanya movie Hollywood na sehemu nyingine, au Hollywood wakaja kuomba kazi Bongo.
Okay. Kuna maswali mengi ambayo umeweza kuulizwa na wadau wa filamu kule Kariakoo, likiwemo moja ni swali ambalo filamu zenu nyingi ambazo mnazitoa ni filamu ambazo zinahusiana na mapenzi kwa ujumla. Hili linasemekana kwamba ni moja ambalo linadidimiza filamu yenu, ina maana kwamba watu wamechoka, hawawezi kuangalia filamu zenu kwa sababu zinajirudia kila siku ya Mungu ni zile zile.
Labda niseme kitu kimoja. Unajua kuna watu wanaongea pasipo kujua biashara halisi inahitaji nini, na ni dhambi na ni ujinga kufanya biashara ambao ukiwa hujui unaenda kumuuzia nani na huyo unaenda kumuuzia anahitaji nini. Ukiona kama watu wanafanya sinema za mapenzi, unatakiwa uelewe kwamba mapenzi ndio yanayo run dunia. Lakini kikubwa tunachokiangalia kwa sasa hivi ni kutengeneza content zenye kiwango kizuri. Ndio point ya msingi. Hata dunia nzima sinema za Hollywood, Bollywood na sehemu zingine, huwezi kutengeneza movie hata kama hiyo movie yani sterling ya nodi jini, lazima utakuta watu wanakisi na nini na nini. Ndio ilivyo, yani ndio dunia. Mapenzi yameongelewa kwenye misahafu, mapenzi yameongelewa kwenye Biblia. Kwa hiyo watu waache kukalili, lakini nikuhakikishie kuna maproducer wakubwa sana kama kina Singo Mtambalike, kina JB, kina Vincent Kigosi, umeelewa, kina Jim Mafufu. Hawa ni watu ambao wamekuwa wakifanya sinema za tofauti. Kwa hiyo tusipende kuishi kwa kukalili, na hii ni kasumba ya watu wengi sana. Wanapokuwa wanaona kitu fulani kina mafanikio au kina faida, wanakuwa wanakiongelea katika njia tofauti. Hatuwezi kuijenga Tanzania kwa kuwa na tabia za kinafiki kiasi hichi. Lazima tuseme ukweli. DSTV wasingekuja kufungua channel kubwa ya Kiswahili na kukusanya 80% ya content za kurani hiyo TV kama sinema zetu zilikuwa ni mbovu. Lakini leo hii tuna ushahidi wa sinema nyingi tu ya ndugu yangu, kwa mfano Tiko pamoja anapinga hizi harakati, amechukua award. Ni sinema ambazo mimi nimefanya, pengine mimi nimefanya movie ya Bahati ambayo imempa award Tiko Rwanda, tuzo ambayo ni ya East Africa na West Africa nzima. Hii ni kuonyesha kwamba jinsi gani tunafanya kazi nzuri. Na ukiona kuna sinema mbovu Tanzania, hujui hata Ghana zipo, kwa sababu mastaa tunaowajua Ghana sio nchi nzima mastaa. Kuna watu wanaigiza miaka mingi, lakini sinema ambazo kama ziko vizuri haziwezi kufika. Hawa mastaa unaona ambao wako Tanzania wamefanya sinema nzuri, ndio maana wamejulikana. Kwa hiyo swala la biashara kuwa na reject, hilo liko dunia nzima na ni obvious kwenye biashara aina yoyote.
Okay. Tayari kauli ya mheshimiwa mkuu wa mkoa imeshapitia, yani imeshapita kwa jumla ya kuweza kuzizuia zile CD ambazo zinaonekana ndio zinadidimiza pia soko lenu kwa ujumla. Watanzania wategemee nini kutoka kwenu nyinyi kama wasanii wa filamu?
Mimi labda niende kuhakikishia watazamaji wetu na wapenzi wa sinema za Bongo Movie. Kuna zaidi ya miaka mitatu producers, wale producers wenyewe exactly waliokuwa wanafanya sinema waliacha kufanya sinema. Waliacha kufanya sinema, ndio maana wakawa wanaona visinema vibovu vibovu vinaingia sokoni. Lakini nataka niseme hii ni kwa ajili ya kampuni zote za usambazaji, ukianzia Steps, Augusta na watu wengine ambao wanafanya biashara ya kusambaza sinema. Hii ni vita, haya ni maisha yetu. Tumeonyesha ni jinsi gani Watanzania wana moyo na sisi, jinsi gani Watanzania wanatusapoti. Hatutaruhusu sinema ambayo haijulikani imetoka wapi kuingia sokoni. Hiyo itakuwa ni vita ya pili. Tumeanza nje, tunamalizia ndani. Hii vita bado haijaisha. Nia yetu ni kutengeneza sinema zenye kiwango ili tuweze kuitangaza Tanzania na serikali yetu kwa ujumla.
Wamekuwa wakizungumzia hili jambo, lakini unajua sometimes kuna mambo mengi, unapanga jambo unalipangua, lakini nashukuru kwa kipindi hiki sahihi kilichokuwa tunakihitaji kimekuwa basi, na pia tumepata support kubwa, kwa sababu those days tulikuwa tu tukitembea tembea tu wenyewe na kulalamika huku na huku, tunalalamika sometimes kwenye television Ya, lakini ilikuwa hakuna action. Lakini today I thank God, Mungu amesikia kilio cha mnyonge.
Okay.
Yeah. Tumepata support kutoka kwa serikali yetu ya Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Paul Makonda na pia mwakilishi wetu, waziri wetu Mwakyembe ametuma mwakilishi japo yuko busy kidogo, kwa hiyo tuko pamoja.
Okay. Wewe ni mmoja wa wasanii wa Okay. Okay. Nafikiri wewe ni mmoja wa wasanii wakongwe sana katika industry hii ya filamu, na leo mmeweza kupokelewa na wadau wa filamu kwa ujumla. Umejifunza nini? Kwa sababu kule wamewapokea wadau na wameweza pia kulalamika malalamiko yao mengi, ikiwemo kwamba filamu zenu nyingi ambazo mnazitoa ni filamu ambazo zinahusiana na mapenzi, na pia hilo wanasema kwamba ni moja ambalo limeweza kuirudisha nyuma tasnia yenu ya filamu kwa ujumla.
Unajua kama tunavyosema, unajua inapofikia kipindi fashion kama kuvaa jeans, t-shirt na jeans. People are going to buy t-shirt na jeans. Umeelewa? Wewe angalia sana, ni miziki michache ukiacha tu tasnia ya filamu. Hata kwenye upande wa music, miziki michache sana ambayo inabamba ambapo haitaimba mapenzi. Lakini utaimba nyimbo yako, single lako poa, au utafanya filamu yako ikuelimisha kabisa, kutetea nchi yako, baba kupiga ujangili, kupinga hivi, rushwa nini, but people they don't like that and they don't buy that. Yani kwamba tu huyu naye, yani dunia imetawaliwa na mapenzi. Without mapenzi I don't think so kama ehe. Kwa hiyo sasa lazima watu wafanye katika hilo. Mimi napinga kwamba watu wanapenda movie za mapenzi na wananunua sana than any story, na ni chache sana ambazo zinapenya ambapo labda zitakuwa hazizungumzii mapenzi, ni chache sana. Kwa mfano hata nyimbo, angalia nyimbo nyingi sasa hivi wabongo wengi, yani watu mapenzi mapenzi mapenzi. Sometimes hata mimi nakaa na jamani, hivi kwani sisi kwa nini tusimsifu huyu Mungu wetu? Lakini tunakuta mwanamume anatunga story, yani anamsifia mwanamke tu, mwanamke, mapenzi mapenzi, na anatoka. Ni nyimbo chache ambazo pia zimebamba, ukiangalia kama wale Sauti Sol na Coming from Kenya,
Okay. Tukiachana na haya yote yanayojiri.
kwamba Yesu ni mwokozi wangu, nyimbo ile kama Mungu ni mwokozi wangu ambayo imebamba, imehiti, lakini ni chache sana, lakini mapenzi ndio ina run dunia.
Okay. Tukiachana na swala hili la
Na pia upande mwingine labda kuna sababu ambazo zingine naweza kusema labda kipindi fulani ilikuwa stories zilikuwa zinajirudia hapo, labda ningeelewa, lakini sasa hivi watu hawafanyi vile story, labda mtu anakopi story ya mbali huko, anakuja anaitranslate, anaifanya kwa Kiswahili, hapo kidogo ningeelewa, lakini hata sasa hivi watu washajifunza, hawafanyi hivyo.
Okay. Okay.
Yeah.
Sasa mimi naomba nikuulize swali lingine.
Yes.
Swali lingine ni kwamba tayari amri imeshatoka ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba hizo CD ambazo wao ambazo walikuwa wakiziuza na zilikuwa zikiwadidimiza nini kwamba zimepigwa marufuku. Watanzania kwa ujumla wategemee nini kutoka kwako?
Sasa yani hiyo ni kwamba Watanzania wana macho, wana masikio, wanategemea kitu ambacho, kwa sababu mkuu wa mkoa alisema yani kwamba lazima kunakuwa kuna action inatendeka, sio ya kusema tu na kuweka katuni. Tunashukuru kwa kweli, kwa maana tunatambua kazi yake na sisi tuko bega kwa bega, hatukubali turudi nyuma, kwa sababu at the end of the day tunapata shida. At the end of the day mtu unakuja unakufa, ndo hao hao wanaotusimulia, mwangalie alikuwa by then artist mkubwa sana, lakini angalia ati amekufa, amedai baadaye hana hata house, hata hana hiki hana hiki, and they like it, yani they like it kutufananisha sisi na maartist wa nje. Angalia maartist wa nje wanaishi naishi naishi maisha yao poa, angalia wanaombaomba, wanaungaunga. Yeah, it's true, tunaungaunga because of you guys. Kwa sababu yani hamwendi katika in right way, mnaenda kwenye nini nyingine. Kwa hiyo mapato mengi sisi tunapoteza, watu wanauza fake.
Neno lako la mwisho kwa Watanzania.
Tutaendeleaje? Na nategemea au naomba Watanzania tusapotiane kwa njia moja au nyingine. Mnafahamu sanaa tumeitoa nayo mbali sana tena sana. Ukiangalia kina enzi mimi niko mdogo, kina enzi ya mzee Jangala, kina Kingi Majuto, kina mzee Jongo, haya na sisi kina Doki tukawapokea kijiti pale tukalisongesha mpaka by then ya sasa hivi. Lakini still maisha yetu hafanani na ile kazi ambayo nyie mnakaa sitting room mnajifunza, tunafundisha jamii. Sometimes tunatoa stress. Sometimes yani unajua unaweza usiongee na mtu, lakini mimi huwa mara kwa mara nikinunua movie yangu basi naongea na wewe still sitting room kwako, naingia ndani kwako, unafundisha jamii yako, familia yako pamoja na wewe the way maisha yanavyokwenda. Kwa hiyo tulikuwa by then tunaomba tupate support. Najua people wataenda kutalk shit sana about this, but we don't care about that.
Nzuri nzuri na ufanisi sana. Hakuna tatizo na usambazaji hawa wa video. Kwa mfano kama hawa wengi hapa ni watu ambao wanauza mitaani. Bila hawa CD zetu hizi pia haiwezi kufika. Kwa hiyo hii ni sehemu na tulikuwa tumeunga nao kuongea namna ambavyo tunaweza kwenda sawa.
Nafikiri baada ya hapa kuna haja ya kukaa na wauzaji hapa na kuongea nao pia.
Kuna tatizo moja ambalo pia liliopo kuhusiana na industry yenu pia ya filamu. Inaonekana umoja wenu pia kutetereka kwa sababu kuna mambo ambayo huwa yanaongelewa kutokana na wasanii wachanga pia. Huwa wanaongea kwamba nyinyi yaani mmewatenga kwa ujumla. Hili pia unalizungumziaje?
Katika kila filamu moja kuna wasanii wachanga wengi zaidi ya wasanii. Wewe utakuwa shahidi na isingekuwa kwamba nafasi wasanii ambao ni wapya usingewaona. Mimi nimetengeneza movie ambazo sikushiriki, lakini ni zangu, nimetia hela na nikazidirect, ambazo zilikuwa na waigizaji wengine kama Cha Usiku ambayo imeuza vizuri, bado natafuta ya Gabo ya kwangu nayo imeuza vizuri, wageni wangu na nyingine nyingi. Kwa hiyo kuwapa nafasi waigizaji wengine nyota kunasaidia kuzalisha waigizaji wengine wakubwa zaidi. Industry haiwezi kugrow kama hakuna namna ambavyo waigizaji wapya wanakuwa.
Zungumzia kwamba yani ni jambo changamoto kubwa sana tukuta, na tunashukuru mkuu wa mkoa.
Okay.
Of course kwamba tulikuwa tunapata tabu sana tunanyanyasika kwa sababu tunalipa ushuru kama unajua, au sio? Bwana CD moja analipa ndani CD moja
Tanzania nguvu moja.
Okay.
This time anakuja mtu analeta CD za kigeni, alipi kodi alafu anasambaza. Kwa hiyo mimi kwangu leo ilikuwa faraja sana sana.
Nafikiri umeona pia wadau na wamewapokea pia kwa ujumla na wameweza pia kujuza muziki wao. Umejifunza nini kutokana na wadau ambao leo wameweza kukusanyika kwa ajili ya kuweza kuwapokea?
Mimi nimejifunza kitu kwamba kinatakiwa kumbe wasanii tufanye kazi nzuri, pia tujipange katika upande mzima wa production, hata kuigiza pia na location.
Okay. Okay. Nafikiri kuna swali pia lingine ambalo liliulizwa pale na mdau kuhusiana na kazi zenu. Kazi zenu zimekuwa zinaonekana kwamba mnatoa kazi za mapenzi zaidi. Kwa hiyo hizo kazi zinaonekana kwamba ndio maana pia wadau wanachoka pia kuziangalia kazi zenu. Hili nalo unalizungumziaje?
Mimi naweza nikasema hili swala sio kweli kwa sababu kwa mazingira hata movie hizo tunazoziangalia za Filipino tunazoziangalia Tanzania pia nao kuna mapenzi ndani yake, alafu kuna action. Kwa hiyo unaposema mapenzi, sidhani wanachomaanisha, kwa sababu movie kwa mfano mimi anacheza ngumi kumeza, si ndio?
Okay.
Leo anacheza mapenzi pia anacheza ngumi kumeza. Kwa hiyo inategemea na uhusika wa story, mtu anavaa kutokana na uhusika wa story, lakini sio kweli unaposema wao. Hiyo tu maoni tu ya watazamaji, kwa sababu wana kiu na kitu fulani, basi tutafanya hivyo wanachotaka wao.
Okay. Hii ni 2017 na tunaelekea 2018 panapo majaliwa pia, ingawa bado watu watazamaji au mashabiki zako pia wategemee nini kutoka kwako?
Mimi mashabiki wangu wategemea vitu vizuri kutoka kwangu, kwa sababu mimi najua mimi siwaangushi, nafanya vitu vizuri sana.
Okay.
Alafu pia kwa sababu na nimeona changamoto gani ambazo zimetokea hapa katikati, kwa hiyo nimejipanga sana jeshi langu kubwa sana na kuwepo production, kwa sababu sasa hivi naenda kufanya movie South Africa na hapa. Kwa hiyo kuna test tofauti nitafanya, wataona kile ninachotaka wao, nitaongeza zaidi.
Okay, shukrani.
Kwa sababu mimi ni mfano, mimi ni mwigizaji pia ni producer. Kama mwigizaji nakosa kazi, kwa sababu sokoni kazi zetu haziendi. Kwa hiyo mimi kama nakosa ajira. Alafu kwa upande wa pili kama producer nashindwa kuuza movie zangu. Kwa hiyo ile hela niliinvest kule hairudi kwa wakati. Okay. Na maisha ya sasa hivi yalivyo kidogo na kwa mtihani. Kwa hiyo mimi nimefika kwa kitu kikubwa sana, na hii pia nimejifunza kwamba tunahitaji kuungana kama hivi. Tunahitaji pia kupaza sauti kusikika. Naamini kilichobaki kwetu sisi ni kutengeneza kazi nzuri, kwa sababu viongozi wameshaamua kutusaidia sisi. Sisi kilichobaki tutengeneze kazi nzuri kwa Watanzania. Tuamini.
Na swala zima ambalo walikuwa wamelizungumzia na kuhusiana kwamba filamu zenu nyingi ambazo mnazitoa ni filamu ambazo zinahusiana na mapenzi zaidi. Hili mmelipokeaje? Kwa sababu swali ambalo mmeulizwa